Asante. Kwa majina naitwa Tiarirwa Elisa Mjema, mimi ni mkurugenzi mkuu wa masoko na mauzo wa kampuni ya Maua Mazuri. Maua Mazuri Tissue Culture Product Tanzania Limited. Kampuni yetu inapatikana mjini Moshi, Kilimanjaro, karibu na ofisi za SIDO na VETA. Tunatazamana na uwanja wa ndege. Maua Mazuri ni wazalishaji na wasambazaji wa miche bora ya tissue culture ya migomba, lakini pia sio migomba peke yake, tunajihusisha na mazao mengine kama parachichi, embe, chungwa, ndimu, limao, passion na miti ya kivuli, miti ya mbao, miti ya msituni. Lakini product kuu au key product ya kampuni yetu ni migomba. Maua Mazuri imejikita zaidi kwenye teknolojia ya plant tissue culture, teknolojia ambayo inatuwezesha kuzalisha miche bora ya migomba ambayo haina magonjwa, lakini pia ni active generation, kizazi chenye nguvu ambacho kitamwezesha mkulima kupata mavuno bora zaidi anapoamua kuwekeza kwenye kilimo cha kibiashara na Maua Mazuri. Maua Mazuri hatujaishia kwenye kusambaza na kutengeneza miche peke yake. Tunashauri wakulima wetu moja kwa moja namna gani ya kuandaa miche, matumizi ya mbolea, matumizi sahihi ya mbolea ili kuhakikisha wanazalisha ndizi zenye ubora unaotakiwa sokoni, kwa sababu kwa wale wanaolima kibiashara, Maua Mazuri tunahusika moja kwa moja kuwaunganisha na masoko. Tunashauri wakulima wetu watumie mbolea za samadi sana sana kama mbolea ya ng'ombe na mbuzi wakati wa kupandia, lakini pia kuwa na tendency au kuwa na desturi ya kuongeza mbolea kwenye mashamba ya migomba kila baada ya miezi mitatu. Matumizi ya mbolea chumvi chumvi itategemeana na majibu ya vipimo vya udongo ambavyo mkulima wetu amefanya. Tunashauri mkulima apime udongo ili tuweze kujua soil fertility, kiwango cha rutuba ambacho kipo kwenye shamba lake. Hii itatuwezesha sisi kumwandalia fertigation plan au mpango wa matumizi ya mbolea za chumvi chumvi, kwamba mkulima wetu hatumie mbolea gani, wakati gani, kwa kiasi gani na kwa sababu gani. Kwa hiyo kwa kifupi sana, hichi ndicho ambacho tunakifanya Maua Mazuri. Asante sana. Kwanza kabisa niwatoe hofu. Jamani, hii teknolojia ya tissue culture, najua wakulima wengi wanapata mshtuko au wanapata wasiwasi baada ya kusikia kwamba miche imepitia maabara, imetengenezwa na miche ni midogo kiasi hiki ambacho wanaiona miche kutoka Maua Mazuri. Teknolojia ya tissue culture imekuwa kwa vizazi na vizazi kwa zaidi ya miaka 50 60 nyuma kwa nchi za wenzetu ambazo zimeendelea. Lakini kwa Tanzania ni mpya, lakini sio mpya sana kwa sababu tuna miaka 10 sasa hii teknolojia imekuwa ikifanya kazi na tumekuwa tukifundishwa mavyuoni mbalimbali, vyuo vya SUA na vyuo vingine vya kilimo. Hii teknolojia inafundishwa na watu wengi wanaifahamu. Hapa niliposimama leo ni shamba mama, tunaita Gene Bank, sehemu ambapo tunachukua machipukizi kwa ajili ya mingine mingi zaidi ndani ya maabara yetu na kuisambaza kwa wakulima mbalimbali. Shamba hili ambalo mnaliona ni Gene Bank ambayo lipo chini ya uangalizi maalum, kwa sababu hapa ndipo tunapopata sample au miche au uzalishaji wa miche ya tissue culture unapoanzia. Kwa hiyo shamba hili linahakikishwa linalindwa na haturuhusu movement au kuingia na kutoka kusikokuwa kwa lazima, ili kuzuia maambukizi ya magonjwa mbalimbali ambayo yanatoka nje ya shamba letu. Mkungu ambao unauona ni moja ya mikungu bora ya Kimalindi ambayo tunashauri wakulima wetu walime ndizi aina hii ambayo ni nzuri na zina masoko vizuri na uhitaji wake ni mkubwa zaidi ndani na nje ya nchi pia.
Inakuwa ni rahisi sana kwa mteja kupata miche ambayo iko kwenye uniform ambayo anaweza akavuna kwa pamoja. Kwa hiyo mimi ningewashauri sana watu waje wanunue miche ambayo iko kwenye tissue culture ili kupata hiyo uniformity ya mazao. Lakini pia miche ya tissue culture ni miche bora kwa sababu tunahakikisha kwamba haina magonjwa.